بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar, القسم الثالث عمل اليوم والليلة. Tuendelea kusoma adhkaru الصباح والمساء. Tulifikia قول المصنف الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله، قال: إن من الأذكار العظيمة التي كان يقولها النبي صلى الله عليه وسلم كل صباح. Katika adhkar adhimu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta na kuzisoma katika uradi wake wa kila asubuhi, ma rawahu al-Imam Ahmad عن عبد الرحمن بن أبزى رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أصبح قال، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingiliwa na asubuhi husema: asbahna ala fitrati alislam wa kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa yeye ndiye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika adhkar alikuwa akitaja namna hii kwa sababu ya kuwafundisha umma, kwa sababu wao ndio watakuwa wakileta hii dhikr. Kwa hapa akataja wa ala dini nabiyina Muhammad, pamoja na kuwa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile kumswalia Mtume sallam katika swala, Mtume sallam pia alikuwa akijiswalia na akatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo hivi hivi wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan muslima wama kana min almushrikin. Wama ajmala an yaftatiha almuslimu yawmahu bihadhihi alkalimat alazima. Ni uzuri ulioje wa Muislamu kufungua siku yake kwa haya maneno adhimu almushtamila ala tajdid aliman wa i'lan at-tauhid, maneno ambayo ndani yake muna kuileta upya imani ya Muislamu na kuitangaza tauhid, wa ta'kid liltizami bidini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuzidi kutilia mkazo kushikamana na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walittiba'i limillati Ibrahim al-Khalili alayhi salam al-hanifiyya as-samha, na kutilia mkazo kufuata mila ya Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah alayhi salam, al-hanifiyya As-samha, dini ambayo imetakasika kutokamana na ushirikina, ndani yake ni kumpokesha Allah katika ibada, tena dini ambayo yaenda sawa na maumbile ambayo Allah amemuumba nayo mwanadamu. Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waenda sambamba na namna Allah alivyomuumba mwanadamu. Walbu'di 'ani shirki kullihi saghirihi wa kabirihi, na kujitenga na kujiweka mbali na shirki yote, iwe kubwa iwe ndogo, jiweka mbali kabisa na shirki. Fahiya kalimatu imanin wa tauhid. Haya maneno mnayoona hapa Mtume sallam alikuwa akiyataja kila asubuhi ni maneno ya iman na tauhid, wa sidqin wa ikhlas wa khudu'in wa id'an wa mutaba'atin wa inqiyad. Ni maneno ya ukweli ndani yake na ikhlas na kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata. Jadirun biman yuhafidhu 'alayha an yata'ammala fi dalalatiha al'azima wa ma'aniha aljalila wa an yuhaqqiqa ma dallat alayhi min al-iman wat-tauhid. Na hapa ndio watu wengi hufeli kule kuelewa na kutaamali yale maana makubwa yaliyoko ndani ya hii dhikr. Mtu aweza kuwa afanya adhkar lakini hazingatii kile anachokitamka maana yake nini. Bimaana mtu aweza kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, pengine akariri mara nyingi, lakini haelewi moja katika haya maana yake nini. Kwa nini waleta hii dhikr? Hii dhikr nikiitaja yanikumbusha mimi nini ili niitendee kazi. Kwa ndio maana ukapata wapo katika watu ambao sema la ilaha illa Allah, kisha akipatwa na shida asema ya Jailani, ya Aidarus, ya fulan, ya Allan, amwita asiyekuwa nani? Allah katika shida yake. Na yeye pengine ana tasbihi ile aweza kuiweka kwenye kidole cha gumba kule mwisho, na huko avuruta la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, haelewi maana yake nini, la yafhamu maana. Lau kama angelielewa kile anachokitamka maana yake ni nini, hata siku moja hawezi kuelekeza moyo wake kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake daima ungeelekea kwa yule ambaye ametangaza kuwa hapana anayestahili kupelekewa ibada isipokuwa yeye peke yake. Ama si hivyo, utapeleka shukrani zako kwa miti ingine, utakuwa waona kuwa neema ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala zatokamana na fulani, sababu ya kumaadhimisha kwako. Sasa watamka la ilaha illa Allah, kisha wafanya yote ni kwa sababu hujaelewa maana la ilaha illa Allah nini. Lakini lau kama ungeelewa ingekuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mwenye kudumu na hii dhikri kutaamali maana yake matukufu hii dhikri nini, kisha ahakiki jambo hilo katika maisha yake kwa kumpokesha Allah katika ibada. Wa qawluhu, Muadh, wacheni kucheza. Hazim, toka. Yes, بعد منه. بعد. وقوله أصبحنا على فطرة الإسلام، أصبحنا على فطرة الإسلام، أي من الله علينا بالإصباح ونحن على فطرة الإسلام مستمسكين بها محافظين عليها غير مغيرين ولا مبدلين. Ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala sisi, maana asbahna Ala fitrati alislam, bimaana Allah ametuneemesha kupambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa sisi tuko katika Uislamu, katika fitra, katika Uislamu. Tumeshikamana na Uislamu wetu na kudumu katika Uislamu wetu bila ya kubadilisha chochote. Ule Uislamu aliyokuja nao Mtume sallama tuko nao, alhamdulillah. Wa qawluhu fitrat alislam, ala fitrat alislam, ay دين الإسلام الذي فطر الله الناس عليها أو عليه, dini ya Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu kuwa tayari wanayo kuanzia wazaliwe. Wadhālika bi an yuqima almar'u wajhahu lidini Allahi hanifa, nayo ni mja kuelekeza uso wake kwa dini ya Allah ambayo ni sahihi, iko mbali kabisa na ushirikina, inaomwelekeza katika tauhid na kumpokesha Allah katika ibada. Bitawajjuhi ila liltizami bi shara'i ad-din adh-dhahira wal-batina, kuelekea kwa moyo na nia na kiwiliwili katika kulazimiana na sheria za dini ya Allah kwa dhahir na kwa ndani ya moyo. Kama qala Allah ta'ala, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, uelekee dini ya Allah, dini ambayo ni hanifa, inaoacha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Na hii dini ya Uislamu hii ni fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha, ndio umbile ambalo Allah amewaumbia nalo waja wake, na ndio ukaona mwanadamu hawezi kupata utulivu isipokuwa ndani ya Uislamu, sababu ndiyo Allah amemuumbia huu Uislamu. Na lau kama atafuata isiyokuwa dini ya Uislamu ataishi maisha tambanka, maisha yake yote itakuwa ni dhiki tu, hana raha. Na moyo wa mwanadamu Allah ameuumba hauwezi kupata utulivu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda katika kila aina ya starehe, wengine husikiliza muziki, wengine huenda wakalewa, wengine huenda wakafanya uasherati. Kila mmoja aona kule anakokwenda atapata utulivu wa moyo, lakini kila akizama kule azidi kuishi na dhiki na tabu, mpaka wakati mwingine waweza kumwona mtu katika sura yake aonyesha ana dhiki, ana dhiki, aonyesha hana raha. Na ukamwona mwingine hana chochote katika dunia, lakini maadamu yeye yuko katika swala zake tano faradhi ya swali kwa jamaa, ameshikamana na adhkar zake, ile riziki chache Allah aliyomjalia alhamdulillah amekinai, ukamwona uso wake wang'ara, ana raha kila wakati, aonja ule utamu wa imani. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika kile alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ad-din al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka nzuri. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui, wengi hawajui. Wako watu ni Waislamu na hawajui kuwa wako katika neema kubwa sana Allah amewapa. Waweza kumwona mtu Muislamu anavyowazungumza makafiri na maendeleo yao ya kidunia, yani ameghurika kabisa na yale anayoyaona kwa makafiri ya teknolojia sijui nini. Hawa watu wana dhiki. Wewe huamini maneno ya Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Haya maneno ya Allah, hakuna anayepakimbia. Wewe mwenyewe Muislamu ukianza kupinda pinda hivi waisikia dhiki, waonaje kafiri? Na ndiyo maana waweza kumwona kafir amefunguliwa katika dunia, mara ghafla njinyonga. Unkosa lipi wewe ukaenda kujinyonga? Ama mpanda nyumba yake aliyojenga mwenyewe juu, kisha bwana yule milionea bwana ameanguka kutoka juu mpaka chini, njirusha. Kipi ulichokikosa wewe katika dunia? Ana dhiki wewe hujafikiria.
Dhiki, huwa wana dhiki katika nyoyo zao, ndio mkoona mambo kama yatokea. Lakini kuna baadhi ya watu utaona wameghurika kabisa. Mtu aweza kupelekwa basi anchukuliwa, mfano tena aweza kuchukuliwa dawa, ampelekwa Umarekani kwenda kuwafanyia watu dawa. Sasa ulikuwa usawa ni wewe uwaathiri watu wa kule, uwape dawa, uwafundishe dini, warudi kwa Allah. Wewe warudi khutba zako za Ijumaa silsila, hakadha allamatni amrika. ايش علمتك؟ الكفر والشرك والإباحية. Hiyo ndio ilmu unayopata kwa kufar. ايش تتعلم من امريكا؟ Yani kitu gani kikubwa wewe utakisoma kwao Uislamu hauna? Kipi wewe? Ushangazwa na baadhi ya watu. Wajua raha ni wewe mlinganizi anayekusikiliza yuwatamani kuwa kama wewe, kuvaa kama wewe, kuzungumza kama wewe, nini. Wamwathiri mtu katika namna unavyofanya vitendo vyako viko sawa. Lakini ikifika sasa mimi naangalia hivi nikimwona jamaa hapa kapiga chepeo na mimi kesho napiga changu, na wa mimi ndio nabadilika badala yeye kubadilika. Hiyo hatari, wallahi hatari. Mara tu ghafla muona shekhe kwa yoyo kunani, watu wote wako hivi na mimi pia. Wewe wataka na ubakie vile vile. Kesho kijana mbadilika, avaa kanzu nusu saq, kesho kutwa avaa kofia yake, ukimwangalia mandhari yake mashaallah, ameweka ndevu vizuri. Aathirika kila siku na wewe, sio wewe waathirika na yule mtu ambaye wewe wamfundisha. Sasa ndio jamaa zetu wengine wako namna hiyo. Hakuna neema kama ya Uislamu, wallahi, nenda urudi, hakuna neema kubwa kama neema ya Allah kujalia Muislamu. Wala usione kuna yeyote katika walimwengu ana neema kubwa zaidi ya hii Allah alokupa. قال ابن كثير رحمه الله تعالى في معنى الآية، الإمام ابن كثير كيلزي آية سيما يقول تعالى: فسدد وجهك واستمر على الدين الذي شرعه الله لك من الحنيفية ملة إبراهيم الذي هداك الله لها وكملها لك غاية الكمال. سيما الله سبحانه وتعالى سيما elekeza uso wako kisawasawa na uendelee na hii dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia, alhanifia, ambayo ni dini ya tauhid inayojiepusha na kila jambo la kijahilia na kila jambo la shirki na kufur, ambayo ni mila ya Ibrahim aliyokuongoza Allah subhanahu wa ta'ala kuifuata, tena akakukamilishia peo wa ukamilifu. Dini yetu imekamilika kabisa, haihitaji ongeze chochote wala upunguze chochote. Vile ulivyoipata kwa Mtume sallam vile vile imenyoka kabisa. Na hili walifahamu ahlus sunna, wafahamu kuwa dini ya Allah imekamilika. Ama ahlul bid'ah wao bado hawajaridhika, wao bado waona kuna mambo ambayo yatakana yachomekwe katika dini ambayo yamesahaulika. Tutie maulidi hapa, tutie tima hapa, tutie vituko gani, tutie vituko gani. Baba, dini imekamilika. Sijui hawa ndugu zetu wakisoma hii aya waelewa vipi al-yawma akmaltu lakum dinakum, sijui waelewa vipi. Lakini dini imekamilika, hakuna dini iliyokamilika isipokuwa ya Uislamu peke yake. Wa anta ma'a dhalika lazimun fitrataka as-salimata allati fatara al-khalqa 'alayha. Ona, ukisimama katika Uislamu hapo hapo umelazimiana na umbile ambalo Allah amekuumba nalo, sababu umesimama katika kile ambacho Allah amekuumba nacho na ni Uislamu. Mtoto akizaliwa uzaliwa katika nini? Kama tutakavyoona mbele hapa, kullu maulud yuladu ala alfitra. Kwa kudumu kwako katika Uislamu ni kuwa wadumu katika umbile lako ambalo Allah amekuumba nalo. Fa innahu ta'ala fatara khalqahu ala ma'rifatihi wa tauhidihi. Allah amewaumba waja wake katika kumtambua yeye. Mwanadamu akizaliwa tu amtambua Mola wake, amjua Mola wake. Hili ni jambo ambalo Allah amewaumba nalo wanadamu wote. Sasa ni wewe mwenyewe unapokulia, ikiwa umekulia katika familia ambayo Imepinda katika haya maumbile Allah aliyoumbia nayo wanadamu, pale ndio upinda, kama atakavyoeleza Mtume atakaposoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani. Ikiwa umezaliwa baba yako ni Myahudi, basi wageuka Myahudi, si kwa kuwa wewe umezaliwa Myahudi, ni huyu baba ndio anayekupindisha. Sababu pia wazazi wana mchango mkubwa katika kuelekeza watoto wao. Qala wa annahu la ilaha ghayruhu. Allah ameumba wanadamu wamtambua Allah na kumpokea na kujua kuwa hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye tu. Intaha kalamu rahimahullah. Qala fa hadha al-aslu fi jami' an-nas, huu msingi uko kwa watu wote. Waman kharaja an hadha al-asl fali'aridin 'arada li fitratihi fa afsadaha, yoyote anayetoka nje ya hii asli ambayo ni tauhid na Uislamu, ni kwa sababu kuna jambo limetokea pale katikati likasababisha yeye kutoka katika huu mstari ulionyoka, likaharibu yale maumbile ambayo Allah amemuumba nayo huyu mwanadamu. Kuna kitu katikati pale hutokea. Kwa mfano sahihi, kwa haraka haraka tuonyesha mfano kwa haraka haraka katika fitra ambayo Allah amewaumba watu nayo. Wa mtoto analala mwamshe, mwite au songee mkono, simama baba, simama, usiogope, usijali. Wewe toka kulala wewe. Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Kwa mkono wako yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Yuko juu. Hata kitoka usingizini wajue yuko juu. Hakuna mtu ajui hivyo. Hii ni fitra Allah amewaumbia nayo wanadamu. Hakuna, mimi nawapa challenge moja, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna mtoto hata mmoja ukimuuliza Allah yuko wapi atakwambia kila mahali. Hata mmoja duniani, awe kafiri awe Muislamu, atafanya hivi. Binadamu wote, enyi makhurafi, hii challenge nawapa, ulizeni watoto wenu mliowazaa wa miaka 3 4, wanaoelewa Allah nini, muulize, usimpige, ndio alivyoumbwa. Utachoka kuwapiga watoto wengi wazaliwa kila siku. Ukiwauliza tu Allah yuko hapa, atasema hii ni katika fitra. Ndio munielewe maana yake nazungumza nini. Hii ni katika fitra. Sasa ukisoma chuo cha makhurafi, hii fitra itaondolewa, itaondolewa ghasban annak, utake usitake itaondolewa. Wewe wajua ndani nafsi yako kuwa mimi nakosa, lakini itabidi useme tukisema, si naambiwa hivyo bana, naambiwa mimi yuko kila mahali, hata chooni pia ndio nilivyoambiwa, hata kwenye maji ya taka naambiwa hivyo mimi. Utakufuru baba. Sasa watu hawa ndio wanaoharibu fitra za watu, lakini Allah amemuumba mwanadamu yuwajua hili, wajua. Basi namna hii ndio Uislamu. Uislamu wetu ni neema Allah ametupa kuanzia uzaliwe. Tizama hii hadithi, kama fi hadithi Iyad ibn Himar al-Mujashi'i رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربي أنه قال إني خلقت عبادي حنفاء كلهم. Allah asema mimi nimewaumba waja wangu wote katika tauhid, wote nimewaumba katika tauhid, hakuna mtu azaliwa mshirikina, wote Allah amewaumba katika tauhid. Wa innahum atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim, ay faadhallathum an dinihim, wakawajilia mashetani wakawapoteza katika dini yao. Na mashetani wako aina nyingi, kuna mashetani katika majini na kuna mashetani katika watu aina mbalimbali, shughuli zao mbalimbali, shayatinul ins wal jinn. Kwa usisikie mashetani basi kufikiria shetani ndio yuaje mwambie fanya hivi. Kuna watu mashetani wa kufara. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, wakawaharamishia kile nilichowahalalishia mimi. Niwaambia halali au akamwambia haramu. Ukamwona mtu yukulia yeye eti hali nyama ya mbuzi ama nyama ya ng'ombe, hali Na iwaishi maisha yake duniani hajaonja utamu wa nyama, kisha enda motoni milele, waliyadhu billah. Yani hata ile dunia ambayo ndio yeye wastarehe hapa duniani pia hapati ule utamu wa dunia pia. Jamaa kaa la bajia tu, bajia bajia, sijui nini, kunde, sijui vitu gani, ala binzi, sijui. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Wallahi Uislamu neema. Mtu ameshikwa na magesi mpaka yazoea kwenye tumbo lake, ndio yaishi hivyo maisha yake. Ameharamishiwa na mashetani katika watu na majini kile ambacho Allah amemhalalishia. Wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, kisha wakawaamrisha wanishirikishe mimi jambo ambalo sikuteremsha hoja yoyote kwa wao kulifanya, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. رواه مسلم في صحيح. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، أي على الإسلام. Hakuna yoyote anayezaliwa isipokuwa azaliwa katika Uislamu, fitra. Fa abawahu yuhawidanihi, wazazi wake wawili ikiwa ni Mayahudi wamfanye Myahudi ni wao, au yunassiranihi, au wakamfanya mnasara, au yumajisanihi, au wakamfanya mmajusi aabudu moto, sababu amekulia pale. Lakini umeona hapa, au wamfanya Muislamu, amfanye Muislamu. Muislamu anzaliwa Muislamu, ni mtoto anzaliwa katika Uislamu. Lau kama atawachwa katika fitra yake ile, hawezi kuabudu hivyo wanavyoabudu wao, hawezi. Lau atawachwa kwa fitra yake, kwa fitra yake atabakia kuwa ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba ndiye atakana aabudiwe. Lakini sasa kuna watu pale katikati ndio wanaoharibu, na ndio ukaona Makuraish walipokuwa wakikatazwa kutufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi, walikuwa wakisema maneno haya: wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abaana wallahu amarna biha. Wanapofanya uchafu, uchafu unaokusudiwa hapa ni kule kutufu katika Al-Kaaba wakiwa uchi waume kwa wake. Wasema wao, tumewapata baba zetu wakifanya hivi na Allah ametuamrisha tufanye hivi. Allah katika kuwarudi akasema, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, msimsingizie Allah, Allah haamrishi uchafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, je, mwamsemezea Allah mambo msiyoyajua nyinyi? Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Hapa Allah amewarudi hawa kufaru Quraish katika upande wake yeye, kwa yeye haamrishi mambo machafu, lakini hakukataa madai ya Quraish waliposema nini, wajadna alaiha abaana, sababu ni kweli wamewapata baba zao wakifanya vile. Na hii ni dalili kubwa kuwa mzazi ana athari kubwa sana katika malezi ya mtoto wake, athari kubwa sana, na atakikana achunge namna anavyomlea yule mtoto wake. Mara nyingi sana watoto wengi kunyooka kwao au kupinda kwao sababu huwa nani? Ni mzazi. Na mzazi hapa si baba tu, yani mzazi baba na mama walioko nyumbani. Wala shakka anna ni'mata Allahi ala 'abdihi 'azimatun an yusbiha hina yusbihu wa huwa ala fitratin salimatin lam yusibha talawuthun au taghayyurun au inhiraf. Hakuna shaka kuwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake ni kubwa sana ikiwa atapambaukiwa na asubuhi akiwa katika fitra salima, yuko katika Uislamu, hajachafukiwa katika itikadi yake, hajaingiwa na upinde na kupotea kokote kule, yuko katika Uislamu. Hii ni neema kubwa. Qala wa qawluhu wa kalimatu al-ikhlas, ay وأصبحنا على كلمة الإخلاص وهي كلمة التوحيد لا إله إلا الله. Tumeingiliwa na asubuhi tukiwa katika kalima ya ikhlas, na kalima ya ikhlas inayokusudiwa ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Tilkumul kalimatu alazima Aljalila التي هي أفضل الكلمات العظيمة وأجلها على الإطلاق. Ile kalima adhimu tukufu ambao ndiyo bora kabisa katika maneno yoyote ala al-itlaq, la ilaha illa Allah. Mtume sana anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, bora wa dhikr ni la ilaha illa Allah. Bal hiya ra'su ad-dini wa asasuhu wa ra'su amri, ndiyo kichwa cha dini na msingi wake na ndiyo kichwa cha kila jambo. Liajliha khuliqat al-khaliqa, kwa ajili ya la ilaha illa Allah, Allah ameumba viumbe vyote. Wa ursilat ar-rusul, na kutumiliza mitume. Wa unzilat al-kutub, na vitabu vikateremshwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wa biha iftaraqa an-nasu ila mu'minina wa kuffara, kwa kalima hii wametofautiana watu, wengine wakawa ni waumini, wengine wakawa ni makafiri. Na leo wengi katika sufia huwa wana malezi ya kusema usiseme kafiri, sema wasiokuwa waislamu. Ukisema kafiri, usiseme kafiri, sema wasiokuwa waislamu. Yategemea ikiwa katika majali ya da'wa ni tofauti, huwezi kumlingania kafiri, wewe kafiri wewe sasa huwezi kumwambia hivyo. Hata Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Lakini hakuna makosa mtu kupambanua na kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Siko wazi kabisa. Kwa hili jambo huwezi kulikataa mutlaqan. Kwa katika mlango wa da'wa tofauti. Tayib. Qala wa hiya zubdatu da'wati al-mursalin wa khulasatu risalatihim. Tukizungumza kwa kifupi da'wa ya mitume wote wa Allah, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Bas kush. Hii ndiyo nini kwa kifupi da'wa ya mitume wote wa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. La ilaha illa Allah. Bas. وهي أعظم نعم الله على عباده, na ndio neema kubwa kwa mja wake Allah akimpa neema hii. وفي هذا يقول سفيان بن عيينة رحمه الله ما أنعم الله على عبد من العباد نعمة أعظم من أن عرفهم لا إله إلا الله. Allah hajawaneemesha waja wake kwa neema kubwa kama neema ya kuwajuza la ilaha illa Allah. وكلمة لا إله إلا الله هي كلمة إخلاص وتوحيد. كلمة لا إله إلا الله كلمة إخلاص وتوحيد. ونبذ للشرك، نكويتبلي أنبان نكويواش الشرك. وبراءة منه، نكجتنغ نشرك تena، ومن أهله، نوشركina. Si shirki peke yake, shirki na washirikina. Kama vile wajiepusha na bid'a na watu wa bid'a. Kwani bid'a ingekuwepo kama kuna watu wa bid'a? Jiweke mbali na wao. Kwa uwezi kusema kwa mimi napinga bid'a, lakini bwana uniambia mimi nikae mbali na watu wa bid'a, bwana itakuwaje bwana? Nyinyi mwaleta furqa nyinyi. Wewe na wewe muongo wewe, dhil wajhaini, huna ukweli. Wajua, mwache mtu saraha ajue mimi nachukia kile unachokifanya, na maadamu wewe wakifanya hiki, mimi na wewe tuko mbali kabisa. Kaa kando, inni bari'un mink, kaa kando na mimi nikae kando. Kama vile Ibn Umar alivyoelezewa kuhusu Qadaria akasema, idha raaitum haulai fa akhbiruhum anna Ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhum, waambieni Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, sababu walipinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ibn Abbas alipoambiwa kuhusu Qadaria akasema, nikimuona mmoja wao mbele yangu nitamtoa macho yake kwa vidole vyangu. Walikuwa wakichukia ahlul bid'ah, wakichukia sana. Na yule bwana aliyekuwa akiadhini akawa vuruta ile sauti yake, leo kivuruta onekana wewe mashallah uko fiti, huyu ana pumzi, mwache tu huyu. Alipomaliza kuadhini akamwangalia Ibn Umar kama sahabiyun jalil, huyu ni katika tabi'in, Akamwambia inni uhibbuka fillah, qala wa inni ubghidhuka fillah, na mimi nakuchukia kwa ajili ya Allah. Hebu leo mtu akwambia inni uhibbuka fillah katika watu wa bid'a, shukran bana, shukran nini? Ubghidhuka fillah, na mimi nakuchukia wewe kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Akamwambia kwa nini wavuta adhana namna hii? Mtume sallam ankataza kuvuta namna hii, adhana haifai. Na yule bwana hii ikawa ndiyo dawa yake. Sababu sahaba kwamba nao atasema nini? Akarudi nyuma. Angalia masahaba hii manhaj walivyoifanyia kazi, watu walinyooka. Leo ukiwa na manhaji hii ukajitenga na watu wa bid'a, eti kuna watu wasema wewe ndio wafarikisha. Sisi hatufarikishi umma, sisi tuko vile vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba. Nyinyi mliozidisha ndio mlioleta balaa. Wacheni kuzidisha katika dini, rudini katika usawa. Aliyeharibu nani? Aliyeharibu nyinyi mnaongeza, si wale waliobakia vile vile alivyokuwa Mtume sallam. Qala Allah ta'ala wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Kumbuka Ibrahim alipomwambia baba yake na kaumu yake, mimi nimejitenga na vile mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, isipokuwa yule aliyeniumba mimi, hakika yeye ataniongoza. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Na kalima inakusudiwa hapa nini? Ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. وإذا أصبح العبد وهو على هذه الكلمة العظيمة لم يغير ولم يبدل فقد أصبح على خير حال. Na mja akipambukiwa na asubuhi katika hii kalima adhim, hajabadilisha, hajaongeza, hajapunguza, yuko katika khairi, hali ya khairi kabisa. ولعظم شأن بدء اليوم بهذه الكلمة العظيمة جاء الحث على الإكثار من قولها مرات عديدة كل صباح. Na kwa sababu ya ukubwa wa jambo la kuanza na neno hili tukufu katika kila siku yako Muislamu, ikaja kuhimizwa kukithirisha kuisema mara kwa mara kila asubuhi. وقد سبق ذكر أجر من قالها حين يصبح 10 مرات وأجر من قالها حين يصبح 100 مرة. Tulizungumza jana ajri ya yule anayetamka hii kalima la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10, na yule anayetamka mara 100. Ajri kubwa iliyoje! Na kwa nini waikariri kalima mpaka iwekwe mara 100? Ikukumbushe wewe nini? Tauhid, na ikukumbushe wewe kujiepusha na shirk. Wa qawluhu wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ay wa asbahna ala dhalikum ad-din al-azim alladhi radiyahu Allah li'ibadihi dinan, na tumepambukiwa asubuhi tukiwa katika ile dini adhimu ambayo Allah ameiridhia kwa waja wake kuwa ndio dini. Waba'atha bihi nabiyahu al-karima Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, na akamtumiliza nayo mtume wake mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala fihi subhanahu, Allah akizungumzia hii dini tukufu wasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mambo matatu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Hii aya ukiisoma kumbuka kitu kimoja. Wakati hii aya iliposhuka, kwa Mtume sallam, ilikuwa dini ishafanya nini? Ishakamilika. Itakuwa ni mchezo kuambiwa leo akmaltu lakum dinakum kisha bado haijakamilika. Dini ilikuwa imekamilika. Kwa ukiitaka dini iliyokamilika ambayo haina upungufu wa aina yoyote, ni dini ile iliyokuwepo wakati hii aya ikishuka. Sio muelewa ninachokizungumza? Muelewa vizuri. Wakati hii aya iliposhuka, ile dini ambayo Mtume sallam alikuwa nao na masahaba wake ndiyo iliyokamilika, ndiyo iliyokusudiwa hapa, si dini ya maulidi na itima. Muelewa? Wacha nitaje wazi muelewe. Si pige kona huku pige kona. Dini ambayo haina bid'a yoyote, safi kabisa, ndiyo hiyo iliyokusudiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kisha akasema Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema ya dini ambayo Allah ameitimiza ni ile dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka neema ya dini iliyotimia, shikamana na dini ile wakati hii aya iliposhuka. Kisha waradhitu lakumul islam dina, nimekuridhieni nyinyi Uislamu kuwa ni dini. Uislamu upi ulioridhiwa? Ni ule Uislamu wakati hii aya ya shuka anao Mtume sallam na masahaba wake, ndio Uislamu ambao Allah ameuridhia. Hakuna Uislamu mwingine atauridhia Allah isipokuwa ule peke yake. Hajiangalie sasa, ukijiona uko offside rudi. Kila unachokifanya angalia makini. Je, hiki ninachokifanya kweli kweli? Wewe mwalimu wangu, shekhe wangu ananiambia, lakini ninachokifanya hiki ndivyo ilivyokuwa wakati ule? Maana siku hizi watu wa bid'a wafanye istihza. Kuna mmoja afanye istihza, twajua tukiwaambia mtaanza kullu bid'atin dalala, afanye hivyo. Nani anasema kullu bid'atin dalala? Nani anasema maneno? Maneno ya nani? Sasa huyu afanye istihza na nani? Na Mtume sallallahu. Ni Mtume ni kama ule mwingine anasema Allah yuko kila mahali, na mtu yoyote akija akikwambia wewe Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, mtu yoyote nani anasema maneno Ar-Rahman ala al-arshi? Sasa wewe umfanyia raddi nani? Allah. Anta majnun, akili yako nzima wewe umfanyia raddi Allah. Yeye ndo aliyesema Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Fa inna kulla muhdathatin, siwajidai wao, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla si kulla dalalatin fi an-nar. Nyinyi si ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maneno haya, na sisi tuyaadhimisha maneno haya, tumheshimu Mtume sana alipotuambia maneno. Sasa kama nyinyi mmelelewa kufanya istihza na sunna, ni nyinyi na ndivyo mlivyo. Hawa jamaa mpaka hupewa, yani jamaa wa kama yani akili zao kama zafanywa program vile. Vipi akikaa na wewe hata ami katika ahlul bid'ah, mara nyingi mimi nshalaha hili jambo, akianza kuzungumza porojo zake zile za upuzi na nini na bid'a zake, ukaja ukamkamata vizuri ukamweka kwenye kona, hebu nikuulize swali, Allah asema hivi, waona sasa ushaanza kuleta mambo ya Allah wewe. Mmoja ananiambia hivi, mambo ya Allah na mtume wachie wenyewe bwana. Ah, wewe sasa ufuta dini gani wewe? Nyinyi mna dini ipi nyinyi? Mmoja ambiwa tu, wewe ukikaa na wao wale watakwambia qala Allah qala, mpaka utaingia na mwenyewe, siwasikize wale. Sasa hii ndio tarbia hii, kwa mtu asiadhimisha maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Dini mbele ya Allah inayotambulika ni moja tu, msiwadanganye wenzenu eh. Kaambia hakuna neno, sote tuelekee huko huko, wewe waja kwa hivi, mimi naja kwa hivi. Ukitaka kwenda Magongo wapanda matatu ya Magongo, wenda Magongo. Wewe wamuona mwenzako pana watoto ng'ombe tayari, ambaye tutakutana Magongo, wamdanganya urongo, atakwenda kushukia kwa papa pale, na wewe elekea huko enda zako Magongo. Wewe muongo, wamdanganya. Wallahi milango yote imefungwa, mlango ni mmoja tu, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Msikae mkadanganyana. Mwambie mtu peupe hivi unavyofuata ni makosa. Dini ya sawa ni moja peke yake. Kwa kuna watu wasema hawa na watu waathirika na maneno ya kufara, wajiona wao peke yao ndio wako katika usawa. Ni kweli, Uislamu peke yake ndio dini ya sawa, zilizobakia zote ni dini za batil. Mahma kana, huendi peponi kwa Uyahudi, huendi peponi kwa Unasara, huendi peponi kwa Umajusi, wala kwa dini yoyote unaoifuata isiyokuwa dini ya nini? Ya Uislamu. Na haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wallahi, fuata dini utakayofuata, hukubaliwi mbele ya Allah katu dini yako unaokuja nayo isipokuwa ya Uislamu. Utakula hasara kesho akhira. Haingii nafsi peponi isipokuwa muslima, kama alivyosema Mtume sallam, lan tadkhula aljanna illa nafsun muslima, haingii peponi isipokuwa nafsi ya Muislamu bas peke yake. Tayeb, فهذا هو دين النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. Ndio Uislamu. Al-Islam huwa الاستسلام لله بالتوحيد, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha katika ibada. Walinqiyadu lahu bitta'a, ukanyenyekea na kujisalimisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi, na kujitenga na shirki na watu wa shirki. Ndio Uislamu. Sio ulizo Uislamu nini? Islam means peace. Uislamu nini? Nasema peace. Hajui Uislamu kitu gani. Yeye Muislamu tu, Muislamu. Uislamu nini? Azashika hii taarifu nzuri sana. Al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Taarifu nzuri sana Uislamu. Wa inna ni'mata Allah jalla wa ala ala 'abdihi 'azimatun an yusbiha ala hadha ad-din al-'azim as-sirat al-mustaqim. Wallahi neema ya Allah ni kubwa mno kwa mja akiamka asubuhi yuko katika hii dini adhimu. Sirat alladhina an'ama Allahu alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, sio ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia au wale waliopotea. يقول الله تعالى مذكرا عباده الذين حباهم بهذه النعمة ومن عليهم بها. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelekezea maneno haya waja wake aliyowapendelea neema hii na kuwapa neema hii, si kwa ujanja. Hakuna mtu hapa ni Muislamu kwa uwerevu wake, la, ni neema Allah amewapa. Sema walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ndiye aliyopendezeni nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, akaipamba katika nyoyo zenu, wakaraha ilaykum al-kufra walfusuqa wal-isyan, na akaweka chuki katika nyoyo zenu, mchukie ukafiri na mchukie madhambi makubwa na madogo. Ulaika humur rashidun, hao ndio walioongoka, Allah amewaongoa. ويقول تعالى ولولا فضل الله عليكم ورحمته، لو كما si fadla za Allah juu yenu na rehma zake juu yenu, ma zaka minkum min ahadin abada, asingetakasika hata mmoja wenu, mungekuwa nyote waovu. Walakin Allah yuzakki man yashaa wallahu sami'un alim, lakini Allah humtakasa anayemtaka. Na katika hadithi Mtume sallama asema inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, Allah humpa dunia anayempenda na asiyempenda, wala yu'ti ad-dina illa liman yuhibbuhu, lakini hii dini hampi isipokuwa yule aliyempenda. Yataka shukrani sana. Wallahi Allah amekupa Uislamu, jua amekupenda wewe, akakuchagua akakufanya Muislamu. Usiuchezee Uislamu wako, usome, umwabudu Allah kwa ilmu. Uislamu wako usiuchezee, fanya mchezo mchezo hapa. Watu wafanya mchezo na Uislamu. Mtu amfanyia Allah amempa neema Uislamu, haswali anavyotaka yeye, kipindi hiki akisikia kuacha hawacha. We huogopi Allah aweza kukupokonya? Watu wema ambao Allah amewasifu katika kitabu chake, wama yadhakkaru illa ulul albab alladhina yaquluna rabbana, au katika dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu nao wasema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, usizifanye zikapinda nyoyo zetu baada ya kuwa umetuongoza, innaka antal wahhab. Waogopa isije nyoyo zao zikapinda. Na Mtume Muhammad sallam khairu khalqillah, dua ambayo alikuwa akiomba zaidi, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Leo mtu yuko katika Uislamu, wallahi kuna watu wafanya mchezo, adhana yaadhiniwa ya swala, watu waswali wamaliza, habari hana yeye, na alafu hajioni kama mpotea yeye, hajioni yuko sawa vile anavyofanya. We huogopi hii neema Allah aweza kukupokonya kwa kutoishukuru? Naam, mtu aogope sana asije hii neema akaikosa. Usijione ukamakinika, afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqaumul khasirun.
Usikae na amani ukajiona mimi nishafika. Subhanallah. Wangapi katika watu ambao wamepinda kabisa na wao hawajijui, wajiona yuko sawa tu yalivyo, kumbe yuko katika upotofu, wal billah. Wewe Uislamu umepewa uchunge, usome, utendee kazi, umshukuru Allah kwa neema hii. Falillahi ma a'zamaha min minnatin wama ajallaha min ni'ma. Wallahi hakuna neema kubwa kama neema kama hii. Wa qawluhu وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين، أي وأصبحت على هذه الملة المباركة، ملة إبراهيم خليل الرحمن عليه السلام. Nimepambaukiwa na asubuhi nikiwa katika hii milla mubaraka, milla Ibrahim, kipenzi cha Allah alayhi salam, wa hiya alhanifiyatu as-samha. Alhanifiyya as-samha, alhanifiyya iko mbali na shirk, iko mbali na mambo ya kijahilia, katika tauhid na Uislamu. Tena dini sahali inayokwenda na maumbile ya mwanadamu. Dini ya Uislamu hakuna bwana katika Uislamu jidunge kisu, sijui jifanye nini, sijui piga kelele. Uislamu sahali bwana. Kwa ukimwona ule khurafi ule, wale kuna tarika ya kikhurafi udunga visu sijui kwenye macho. Hakuna mambo kudunga visu katika Uislamu. Hata sijui ajidunga dunga vijiti sijui vya chuma vile kwenye mashavu yake atoka kwa huku nini. Mambo ya kimbwa mbwa hakuna kwetu. Mambo ya kikelbu kelbu haya hatuna katika Uislamu. Tumekatazwa kujifananisha na wanyama sisi. Wala hii haionyeshi kama uko kwenye haki. Kuna wachawi na wewe mmoja wao wafanya vituko kama hivi, watu wakidhania kweli, na wengine wafanya uongo tukiini macho, eti ndio karamati al-awliya. Tadhakuna ala man? Hakuna karama kama mtu kubakia katika Uislamu na kubakia katika dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Khalas, ukiwa mu'min taqi fa anta lillahi wali. Ukiwa wewe ni mu'min wamcha Allah, hii ni karama, hakuna karama zaidi hii. Wewe ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hui kuwa ni kipenzi cha Allah kwa kujitia uzito katika dini yako, eti nikakaa na ndaa sijui kwa muda gani, afu kisoma ati zatajwa hizi katika karamati al-awliya, waambie wali huyu aliketi na ndaa mwezi mzima, ikawa ule mtanga akiushika yaonekana kama samli vile, akila yuona kama ati karamati. Huyo una samli kwa sababu ana ndaa. Wewe watarajia nini? Wewe una ndaa mwezi mzima utakula mtanga wewe? Utauona mtanga mpilau kwa ile ndaa iliyokupata. Msidanganye watu bwana. Wala mchanga mati wali ndio wali tunaomba tule michanga. Ha jamaa vipi? Wallahi mimi sijapata wakati, natamani nje mpate wakati niwashambue hawa mijisufi hawa, kisha watafute pa kwenda. Maana katika vitabu vyao kuna karamati za ajabu ajabu, uweze kushila la ilaha illallah, la ilaha illallah, inna lillahi rajiun. Katika karamati la aulia, wali fulani alikuwa akitoa khutba tuputupu kile Ijumaa. Hii karama jamaa. Mmoja alikuwa pickpocket, tuambiwa alikuwa akichukulia watu vitu bila kushtukiwa, basi wali wako wengi Likoni pale feri. Eti mtu achukua kitu bila mtu kushtuka, hii katika karamati al-auliya. Karamati al-auliya, mtu amuingilia mnyama punda, aambiwa wewe wafanya nini? Asema kuna meli na iziba kule ilikuwa yazama, jamaa wafanye istighatha, wataka msaada wangu, kwa hivyo hii tundu naiziba kwa hapa kwa huku. Hii balaa gani? Aib alaikum, aib. Katika vitabu vyenu vitu kama hivi viko. Hawezi kupinga yote haya yanayozungumza yote siyatungi, Nimesoma kwa vitabu vyao. Wasema hivi hivi. Na mengine makubwa ambao ni kufru wal iyadhu billah. Mengi mengi wazungumza. Na tena wito huu sasa ni katika mawali wa Allah. Sasa ukishamfungulia mtu kitabu, hao akikataa hiki, mwanzo mwanzie hivyo. Akikataa kitabu, hai huyo ni wali, alafu mfungulie sasa. Mwambie asikize hiyo sema nini. Atakwambia hiyo nchomekwa hiyo. Hiyo hivi. Hawasomi kama manasara bwana, mtakuwa nyinyi. Wacheni bwana hizi njia hizi kuja nazo Mtume sallam. Dini ya Uislamu ni alhanifia as-samha. Dini sahali, alhamdulillah. طيب. قال وهي الحنيفية السمحة والتمسك بالإسلام والبعد عن الشرك. ولهذا قال حنيفا مسلما Wama kana minal mushrikin, hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Kwa hivyo ni hanif muislamu, hakuwa katika washirikina Ibrahim. وهي ملة مباركة لا يتركها ولا يرغب عنها إلا من حكم على نفسه بالغي والسفه. Na hii ni milla mubaraka, hakuna anayewacha milla ya Ibrahim isipokuwa aliyejihukumia nafsi yake upotofu na upumbavu. Safa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah, hakuna anayechukia na kuiwacha milla ya Ibrahim isipokuwa aliyejitia nafsi yake katika nini? Katika upumbavu. Nenda kachukua tafsiri ya Kiswahili, sije mkasema usema mpumbavu mpumbavu hapo. Chukueni msome, muangalie itaandikwa nini. Alijitia nafsi yake katika upumbavu. Kwa hivyo ukiwacha hii mila wewe ni mpumbavu sana. Yaani wajitia katika upumbavu wa hali ya juu sana. Safa. Na ndio maana mkoona mambo ya kishirikina shirikina ya kibid'a ni safa. Sababu si mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Usafihi tu mwanzo mpaka mwisho. وقد أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم باتباع هذه الملة. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake صلى الله عليه وسلم kuifuata hii milla ya Ibrahim. Kama qala ta'ala, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Amrisha mtume Muhammad sallallahu kufuata milla ya Ibrahim ya tauhid, wala hakuwa katika washirikina. Wahadahu ilayha, na Allah akamuongoza mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuifuata, kama qala ta'ala, قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إنني هداني ربي، Mola wangu mlezi ameniongoza mimi, waambie, ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka, dinan qiyaman, dini iliyo bora kabisa, millata Ibrahim hanifa, ambao ni milla Ibrahim, wama kana min almushrikin. وقال تعالى ممتنا على عبادي بهذه النعمة، الله akiwakumbusha neema yake juu yake waja wake Waislamu, wasema wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum, yeye ndiye aliyewateua na kuwachagua nyinyi, wama ja'ala alaykum fid dini min haraj, wala hakuwajalia katika dini yenu uzito wa aina yoyote. Hakuna uzito wa aina yoyote katika Uislamu kabisa, hakuna uzito katika lolote. Lakini ninashangaa kwa nini watu wasema watu wa sunna bwana mutashaddidin. Wana mutashaddidin vipi? Ngoja nikwambie tashaddud unayosema. Tashaddud unayosema kwa mfano, waambia watu wavae nguo fupi. Sisi tunasema ni Mtume sallam, na wewe ukivaa nguo fupi si ndio haichafuki? Sasa ndio bora hii, utachoka kufua wewe, utakatika vidole ya nini? Haswa ikiwa wewe mwenyewe ndio huyo humu humu tu nguo yako ikanyaga unakazana, ukitoka hivi umebambuka bambuka ya nini? Vaa fupi tu mara moja tukifua hivi tu basi kwishi. Sio dini rahisi, dini sahali kabisa bwana, waikimbia wewe. Ha, wasema wale wanalazima watu weke ndevu. Kwani zina uzito gani? Ushamwona mtu ana ndevu yoanguka? Ushamwona mtu ana ndevu kubwa hivi kama za Khalil alafu yoanguka hivi? Ushamwona? Ziko pale pale kichwa, sio? Alhamdulillah, mashaallah. Ati watembee hivi kisha ateleza nini? Ndevu kubwa kama za Munawara. Ziko vizuri tu, sio? Sasa wewe angalia upande wa pili, jamaa kila wiki enda kunyoa. Shingapi? Kinyozi atajirika kwa jambo hilo tu. Enda shilingi 50, shilingi 100, wenda tena shilingi 100. Na kama nyumbani waweza kumwona mtu na mashini yake ile kikanjanja, anyoa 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 mpaka ngozi ngeuka nyeusi. Mshaona wale ngozi yafanya lea nyeusi. Ya nini hii dini? Hii dini sahali, wacha tu. Alhamdulillah, wacha tu. Ziwache upate tabu. Hapa vizuri kabisa. Kunyoa mwaga tu nywele zote. Hakuna chachinja wala nini. Alhamdulillah. Zuri kabisa. Wakaa wewe miezi mitatu unyoe, miwili. Hanenda kapige mjishegi yako mara minywele imeketi kama kasuku huku juu ya nini? Sasa nyinyi ndio mfanya maisha yenu magumu. Ama dini yetu sahali kabisa. Sahali yote mnaosema ndio magumu, ndio sisi tuwaona ndani yake kuna nini? Kuna usahali. Walikuwa kutupigizia kelele we, mvua ikinyesha tukiwaambia kusanyeni swala, Mtume sallam hii sunna, Mtume sallam alikuwa ruhusa ametoa hii. Nyinyi mkuja na dini mpya. Walivyoona kumbe iko kwenye hadithi zile. Kuna mmoja alikuwa akipinga, mwisho akiona mvua tu aje msikiti ya sunna.
Mbio mbio. Kwa nini? Ah bwana, ha wengine mpaka inyeshe mawe bwana. Ehe, kumbe ushajua waswali ya dhuhuri yako alasiri yako, mvua yanyesha uko nyumbani mpumzika. Kuishi. Kadhalika magharib na isha. Alhamdulillah, hii dini sahali sahali sana. Watu wasumbuliwa bwana na dini, wafanyiwa al-aghlal, watiliwa silisili na mambo mazito ndani katika shingo zao. Ya nini bwana? Sahali kabisa. Ukiwa mtu wa sunna wewe mwanzo, ukiwa mfanyibiashara huna hasara kabisa. Alhamdulillah, kuna cha maulidi wala nini. We kila mwaka wakati upiga budget sijui milioni ngapi, kama iko hiyo budget utajenga msikiti mpya ama jenga madrasa, utapata sadaka jaria. Ile nyingine upate thawabu yoyote katika bid'a. Dini sahali, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. وقال تعالى أو ليش يسمى وإذا أصبح العبد وهو على هذه الملة المباركة الحنيفية السمحة فقد أصبح على خير عظيم وفضل عميم. بلا شك mtu akipambaukiwa na asubuhi ni Muislamu, hakuna neema kama hiyo, neema kubwa sana. Fakam huwa jamilun wa adhimun an yaftatiha almuslimu yawmahu bihadhihi alkalimat almubaraka. Ni uzuri ulioje Muislamu afungua siku yake na maneno haya mubaraka. Wa yawmun yuftatahu bikalimatin hadha sha'nuha min qalbin sadiqin akrim bihi min yawm. Ni siku tukufu iliyoje ambayo mja afungua siku yake na maneno haya matamu kabisa yaliyo na maana nzito sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.